Yeah, karibuni watazamaji wote wa Dr. Mlelwa Lectures, na leo na taarifa ambayo ni inaweza ikawa ni nzuri, lakini pia inaweza ikawa sio nzuri sana to some extent. Yeah, ni matokeo ya mtihani wa taifa form 6 yametoka na unfortunately naambiwa hakuna A nyingi, so tuanze na Ilboru ambayo imeongoza, tuone A ziko ngapi. Ilboru Secondary School, Ilboru hii hapa, achana Examination Center. Tuone kwenye Advanced Biology ya hawa ni PCM, PCB wako wapi hawa hapa? So biology hapo unaona kuna C, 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 B yule pale D, C, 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 C. Advanced biology kuna A ile pale moja. Ya, unaona Ilboru shule ambayo imeongoza ina A moja biology. Na turudi nyuma twende, niliambiwa Mazinde St Mary's, Mazinde itakuwa ni kwenye S, St Mary's Mazinde, St Mary's Mazinde Juu, St Mary's Junior Seminary, St Mary's Mazinde Juu. Tuifungue hapa tuone PCB biology, biology B D D D D D D D E C zopo Mazinde, Mazinde, Mazinde ya Mazinde hapa, Mazinde B D D ya Mazinde hakuna A ya biology hata moja. Hiyo ni Mazinde Juu. Nitarudi na niende shule nyingine, niende shule nyingine, niende shule nyingine Kanosa, niende Kanosa, Kanosa. Hey, wala sioni. Kanosa. Ni macho yangu hiyo shule na jina nyingine. Naona nashindwa kuelewa hapa. Kanosa. Au ni C? Ya, ni C. So Kanosa, tuangalie kwenye biology. Kumbuka kwa tumeiona Ilboru moja katika biology Kanosa na B D D D B B B hizo hapo, C C B hizo hapo, kuna A ile pale moja, kuna A ya pili ile pale. So tuna A mbili Kanosa za biology. Baada ya hapo niende shule gani? Niende Mzumbe, niende Mzumbe, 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 Mzumbe A za biology. Mzumbe za biology ni Mzumbe is a biology, kuna hata moja. Toka Mzumbe niende shule gani hapa? Niende Tabora Boys, Tabora Boys, Tabora Boys kuna A hapo moja biology, manake mpaka sasa hivi hapo ni nne hiyo. Yeah, Tabora Boys ya biology hapo ya nne. Niende St Mary's, Marian, niende Marian, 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 Marian Boys Secondary. Tuanze nao biology. Marian Boys hakuna hii hata moja. Turudi kwa Marian Girls, Marian Girls, Marian Girls nao biology hakuna A. Baada ya hapo tuende Fedha, Fedha, Fedha Boys biology hakuna hii hata moja. Girls hakuna hii hata moja. Haya, tumetoka Fedha Boys Girls, twende shule gani? Shule nyingine hizi tusime, tuone, tusime. Yes, Tabora Girls pengine anaweza akawepo Tabora Girls, kuna hakuna, hakuna. Tusiime, tusiime, tusiime. Yeah, hakuna, hakuna, hakuna. Hey. Yeah, tusime hakuna. Kuna shule taka niangalie Kisimil, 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 Kisimil. Hii haina PCB. Anyway, yeah, nimejaribu kuangalia shule hapo, niangalie shule Kifungilo, Kifungilo. Yeah, hizi shule zote nazitafuta walishawahi kuwa ma legend wa biology miaka mbalimbali iliyopita.
Ikiwemo hata shule UWATA niliyosoma mwenyewe, UWATA niliyosoma mwenyewe walishawahi kuwa ma legend wa biology. Biology hapa C B ile pale moja E B S D D E C B. Yeah. Kwa nyakati mbalimbali hizi shule zote zilishawahi kuwa ma legend wa biology, na mpaka sasa hivi hapo umeweza kuona A za biology nne. Idadi ya A kwenye matokeo ya kidato cha sita. Wahitimu matokeo kidato cha sita, tangazo shule za achezo, mfumo wa kununua matokeo upimaji. Kidato cha sita, wanafunzi bora. Wanafunzi bora. Eneo shule 10 bora, tafuta hapo shule 10 bora, tuone hapo shule 10 bora, kama kuna shule labda sijaangalia matokeo yake. Kidato cha sita, shule 10 bora. Kuna Kisimil ndio ya kwanza, ambayo Kisimili yenyewe nadhani haina A hata moja, tumeiona pale Kisimil, tumeiona Kisimili haina A hata moja, ambayo ndio imeongoza kitaifa. No, ina A biology. Oh, Kisimili haina biology. Shule ya kwanza. Shule ya pili nini? Kemebos. Let's see hiyo Kemebos, Kemebos. Kwani kama wameandika shule ambayo sioni hapa. Okay. Kemebos kuna PCB hakuna. PCB wapo ila wachache na walioko hakuna mwenye A. Ilikuwa na wanafunzi wachache 34, walioko hakuna mwenye A. Alafu Tabora Girls hiyo hakuna. Feza Boys hakuna. Feza Boys hakuna A. Aya, Zakia Megisi imeshika nafasi ya nane. Zakia, tuone shule ya nane. Mara actually ndio hivyo. Zakia hey, aina biology. Okay, finally nipendelee na shule ya Zanzibar Lumumba, the best school in Zanzibar, Lumumba Secondary School. Mbona ziko mbili? Hii Lumumba ni wapi na hii Lumumba ni wapi? Ngoja tuone hii biology hakuna A, hakuna A Lumumba, hakuna A Lumumba. Lumumba, my friends from Zanzibar, hakuna A biology. How about another Lumumba?
I don't know exactly ipi ni ya Zanzibar. Yeah, lakini okay, examination center hii ni Singida. Ni Singida hii hapa nadhani ndio itakuwa Zanzibar. Hii ni wapi? Mjini Magharibi. Yeah, hii ndio Zanzibar. Nachojaribu kuambia hapa ni kwamba most of time mimi nimekuwa ni mtu ambaye nimetoa muda wangu mwingi kuweza kujaribu kuinvest katika education, na ndio maana na channel yangu ya Dr. Mlelwa Lectures ambayo nimeinvest muda wangu mwingi sana kuweza kufundisha wanafunzi huku. Sasa kwa mfano hata ukienda sasa kwenye channel yangu utakuta kuna video nyingi tu za free. Kwenye channel yangu utakuta video nyingi tu za free. Ukienda kwenye playlist utakuta topic nyingi tu za free za biochemistry, cytology, thermochemistry na topic nyinginezo. Lakini inasikitisha sana pia Play Store na application yangu Dr. Mlelwa Lectures Play Store na application yangu ambayo hii ni YouTube, hii ni APK, APK Pure We Learn for Easy. So Play Store na application yangu hapa ambayo unaweza kai download. Unaona, this application is prepared to aid student learning in advanced level science subject which are chemistry, biology, physics and mathematics. Unaona, na humu ndani kuna vitu vingi sana, kuna notes, kuna nini humu ndani, lakini people they don't care, they take it fair na wanachanayo. Kuna baadhi ya material kweli utazinunua, unaona, kuna baadhi, lakini hii ndio app pekee ambayo inaweka material kwenye syllabus ya Tanzania, na hizi screenshot unazoziona ni za very long time ago. Nimetumia muda wangu, I've used my time to prepare notes. Let I show you some of the notes ambazo nimeziandaa ili kwamba uweze kujua siongei porojo hapa. Kwa mfano cytology hii hapa, biochemistry, acha nizifungue zote uone. Hizi ni baadhi ya topic ambazo nimeshamaliza kuandaa, hata hiyo classification, lakini topic nyingine naendelea kuziandaa bado. For example, this is cytology ambayo I hope unaweza ukawa unaona vizuri kabisa. And let I help you to go to view, and then after going to view tuende kwenye full screen mode. No, this is not my aim. Haya, unaweza ukaona hizi ni notes za cytology kwa mfano. Sasa notes kama hii mtu namwandalia na humu ndani na maswali ya kila aina, maswali ya kila aina. Ni kweli wengi hawapendi kusoma biology ambayo iko competent, lakini mwisho wa siku mimi nikiulizwa maswali rahisi kwamba kwa nini watu hawapati A kwenye biology, most obvious answers, kuna majibu hasa mawili. Jibu la kwanza ni kwa sababu wanafundishwa kwa kurukaruka vipengele, na jibu la pili kwa sababu wanaidharau biology. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanatumia material ambazo ziko rough, zimeandaliwa rough, hawasomi vitabu, hawasomi BS, hawasomi understanding, hawasomi Campbell Biology na Chandy, hawasolve maswali kama ya BS na vitabu vingine. Lakini pili wanasoma kurukaruka. Ndio maana katika pamphlet zangu niliandika kwamba nataka nitengeneze wanafunzi ambao watapata A kwenye biology. This is my dream. Wanafunzi ambao watapata A, yani akifeli amepata A, unaona, akifeli amepata A. Ndio maana nikaandika hapa pia why most of students they don't get A in advanced biology. Na maelezo haya niliandika Kwa Kiswahili tuelewane zaidi, lakini anyway, A za advanced biology mwaka huu ziko nne. Inategemea tu na wewe utachukuliaje hilo na utalifanyaje kazi ili next year kama ni uone graduate uone A ya biology, wewe uwe na A ya biology. Actually unakuta notes kama hii kwenye application yangu nainunua kwa 5,000 alafu unasoma, it's lifetime access. Sasa watu wanaona 5,000 ni hela kubwa. Mimi hizi notes zimeandaliwa kwa Adobe InDesign ambayo ku type page moja tu ya Adobe InDesign ni zaidi ya shilingi 2,000. Unaona? Kwa mfano hizi notes zina peji ngapi? Peji 47, na hiyo sio original. Original ni ya iko nyingine hivi ina peji 60 ya cytology. So peji 60 zidisha mara 2,000 ni 120,000. Lakini mimi nakuuzia 5,000 na yaani mpaka sasa hivi natengeneza na topic nyingine, lakini hata hela niliyotengenezea. So mimi siko kwa business ati niko kuwasaidia watu, lakini watu ambao hawataki kusaidiwa basi hao nawaacha tu. So niwatakie wakati mwema na uanze tu kufikiria kwamba utafanya nini ili next year wewe ni wewe utakayepata A. So thank you. And comment chochote juu ya hii video, labda kuna kitu ulikuwa na suggest, comment chochote ulikuwa na suggest nini juu ya hili, una suggest nini, comment chochote. Thank you.